Naomba mniruhusu nielekee Ngorongoro. Tuna kazi maalumu ya kwenda kuchukua vivutio vya nchi yetu na kuvitangaza ulimwenguni, ulimwengu tuelewe.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media, hii leo nimefika katika soko la bidhaa za kitalii ambazo bidhaa hizi ni za asili ambazo zimekuwa zikitengenezwa na Watanzania waishio hapa hapa nchini Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara wa eneo hili kwamba ziara hii wanaiona ina muhimu gani. Kwa hivi sasa Rais Samia yeye ameshapita katika vivutio mbalimbali vilivyoko katika mkoa wa Arusha ikiwemo mamlaka hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi ya Serengeti. Nini maoni ya wafanyabiashara wa eneo hili? Mimi ni Profit Manga, twende tukawasikilize.
Naitwa George Jeromin Tarimu almaarufu kama Kajo, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa Masai Market, soko letu ambalo lipo Arusha, barabara ya Faya. Na furahi sana kuona kwa hizi jitihada ambazo ameamua kuzichukua Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuanza kuiambia dunia, kwa kuanza kurekodi filamu ambazo zitaonyesha kwamba na kuiambia dunia Tanzania kuna nini, kutangaza utalii wetu. Ni hatua ambayo ni ya kizalendo sana, ni hatua kubwa, si jambo dogo kwa rais kama yule na kuingia kwenye migodi kama kule Mererani ambavyo tumeona kule Manyara, kutembea nchi nzima na kuweza kufanya hicho anachokifanya. Kwa hiyo naona faida yake ni kubwa sana. Rais ni nembo ya taifa, ni kitambulisho, dunia inamwangalia. Kwa hiyo ameona kazi hii asimpe mtu yoyote, awaye yoyote, bali yeye aende mbele na aweze kutangaza utalii. Kwa hiyo kwa sisi tunaona matunda yake yako karibu. Sio kwamba ni kitu ambacho kitakuwa na matunda ya mbali sana, hapana. Matunda yake yako karibu kwa sababu kwanza sifa yake ni rais mwanamke, na dunia sasa hivi inataka kumwangalia anafanya nini. Na ile wazo alilokuja nalo ni wazo chanya na lenye faida kwetu. Sisi tunataka wageni. Tunataka wageni waje kwenye nchi yetu, walete fedha za kigeni. Zikifika kwenye serikali kuu na huku chini sisi zitatufikia. Kwa namna moja ama nyingine mimi naunga mkono na namwambia mama tupo naye pamoja na endelee kupambana.
Mimi naona ni jambo zuri, jambo zuri sana, na mimi sina mashaka naye, na uhakika kabisa hilo alilolisema atalifanyia kazi. Kwa hiyo tuko naye pamoja.
Jina naitwa Judith Emmanuel Ayo. Mimi ni mfanyabiashara Masai Market. Kwa kweli mama anachofanya sasa hivi, hiki ni kitu kizuri sana, maana kwanza anaitangaza nchi kwa asilimia kubwa sana. Sisi pia wafanyabiashara tumefurahi na tumeona kabisa kwamba rais wetu kweli ni mama mwenye juhudi kubwa sana. Pia na sisi pia Masai Market tunaomba mama na yeye afike kwenye soko letu, maana pia na lenyewe ni moja ya vivutio. Asiishie tu huko Ngorongoro wapi, hapa na penyewe afike.
Kwa majina naitwa Martha Molel. Kwa kweli kwa anachokifanya Mama Samia ninafurahia, kwa sababu Mama Samia anatangaza utalii wa nchi yetu. Tunaamini kutokana na hii movie ameenda kuitangaza na hii labda madini na jinsi utalii anavyotangaza, tuna hakika tutapata wageni. Aendelee kutangaza utalii ili tuendelee kupata wageni kutoka mataifa mbalimbali.
Tunachukua vivutio vya nchi yetu kwenye uwekezaji, kwenye utalii, kwenye kilimo na tutatangaza duniani kote. Tunajua wakiona watakapoanza kuruhusiwa kutoka nje ya nchi zao kupumzika, watakuja kwa wingi Tanzania.